Alikuwa ananiuliza, na wewe Nafula, wewe unaishi hapa Eastleigh, wewe unaishi na mamako, naye babako ako wapi? Eh? Babako ako wapi? Hello Saseni, wewe ushaijiuliza hiyo challenge inaendelea TikTok ya the useless thing I got my child? Hawa watoto huendaga wapi? Ushaijiuliza hawa watoto ambao wameanikwa huko ama hawa watoto ambao wako huko alafu walipata wazazi wao ni single mothers? Ushaijiuliza hawa watoto huenda wapi wakiwa wakubwa? Wakiwa wadogo mnawajua hivyo kwa TikTok. Mshaijiuliza watoto wakiwa wakubwa wanaendaga wapi? Leo nitaambia hawa watoto wanaendaga wapi. So kutoka Kenya tumekaa naye akaniambia, "Hey, unajua mimi nakujua?" Nikamuuliza, "Ah, wewe unanijua vipi?" Na wakati so nilishindwa ananijua vipi? Akaniambia mimi najua mpaka najua kwenu. Nikajua, nikamwambia unajua kwetu wapi? Kwetu Bungoma. Akaniambia hapana, mimi najua kwenyu Kitale. Ha, aliposema Kitale nikaanza kumwangalia, eh? Nikaanza kusema, he, huyu aliuziwa jaba mbaya. So mie nimelelewa na single mother ambao wananijua maisha yangu ya zamani ama ambao tulikuwa naishi nao kule Eastlando. Nimezaliwa Bungoma, lakini maisha yangu sana nimeishi Nairobi. Nilitoka Bungoma nikiwa mdogo, alafu nikakaa Nairobi, nikaenda Bungoma kidogo miaka 2 tena ndo nikakuja hapa Marekani. Lakini mimi maisha yangu yote nimekaa Nairobi. Na watu wengi ambao wanawatch video yangu, kuna mtu anawatch video yangu na hata hajui kama mimi ni ule ule ambaye nilikuwa kule tunakaa naye. Sasa acha niwaambie story. So sisi tumekaa kule Eastleigh, kule Eastlando. That's why inakuwaga unajua mimi nawaambia mimi ni kichwa ngumu sababu nimeshaishi kule Eastlando, hakuna kitu sijafanya. Kule unaruka mkojo, unakanyaga matope, unakanyaga kinyesi. Haya, huko ndo sisi tumekaa. So sisi, mimi nimekulia huko for the most part ya maisha yangu, hatukuwa na hela. Mimi nilikuwa naishi na single mother. Na sasa mimi ni ule mmoja wa wale watoto wa the useless things that I got my kid. Mnashangaa wanaendaga wapi? Sampuli moja ndo hii. Hii ndo hiyo sampuli. Hawa watoto unajua nyinyi mnafanya tu hizo challenge alafu hamjiulizi hawa watoto ni yapi wanakuaga wanayapitia. So mimi maishani mwangu nimekuwa na maisha magumu sana. Like tumeishi Eastleigh, tumeishi kwa chumba moja, tulikuwa tunaishi na cousins na nani, karibu watu 12 ndani ya chumba moja. Choo iko nje, choo chafu, maji kama naishi kwa ploti, vita kwa ploti. Tumekuwa na hizo vitu kuishi, nimekwambia Eastleigh wakati huo kama hauna hela haikuwa rahisi. Watu walikuwa wananiuliza, na wewe Nafula, wewe unaishi hapa Eastleigh, wewe unaishi na mamako, naye babako ako wapi? Eh? Babako ako wapi? Wananiuliza babako ako wapi? Mimi hata sijui babangu ako wapi. Mnauliza mtu babako ako wapi na yeye mwenyewe hajui babake ako wapi. Haya sawa. So nimekuwa wakati huo unajua nikiwa huko mdogo mdogo hivyo hata sikuwa nahangaikia kitu ama nini. Alafu siku moja kwa ploti kuna rafiki yangu wakati huo alikuwa mdogo kama tulikuwa karibu miaka 11, yeye alikuwa miaka 11, mimi miaka 11. Alafu alikuwa na dada yake ambaye alikuwa anasoma Kenyatta University at that time, miaka ya nyuma kule. Anasoma Kenyatta University. So huyu dada yake akakuja akasema, "Hey, huko kwa university kuna kijana ambaye aliaga dunia, alafu sijui kama sikumbuki sasa sababu nilikuwa mdogo huko miaka 11. Aliaga, kitu kilifanyika, sijui kama ni ajali ama nini, akaaga. Alafu akasema mimi wanataka kupeleka mwili mashambani wafanye nini? Uende ukazikwe. Alafu huyo msichana akaniambia, na wewe wacha tu nikuulize. Unajua kuna huyu kijana ambaye yuko huko shuleni kwetu ambaye aliaga, mbona jina yake kama yako? Ha. Mimi nikamwambia jina yake kama yangu aje? Sababu unajua kuna majina mengi ambayo kama nikisema Nafula kila mtu anaitwa Nafula. Jina langu last name la kinyumbani ni jina ambalo si watu wengi wanalo. So kama kuna mtu ako na hiyo jina alafu anatoka sehemu fulani, unajua huyu mtu lazima ako na relationship na ule mtu wa ile jina. So akaniambia, huu mbona kijana naye, mbona jina lako? Mimi ndo nikaenda hivyo nikauliza, ai jina lake nani? Akaniambia. Alafu nikaenda nikauliza mamangu, alafu nikauliza kuna relative yetu alikuwa huko akasema, ai hata sisi tulikuwa tumesikia lakini unajua wewe ni mdogo hujui, kuna ndugu yake waliaga. Ndugu yangu mgani? Mimi na ndugu. Na ndugu, mimi najua ndugu mmoja ambaye ninaye. Kuna ndugu mwingine kwani mimi sikuwa najua? Akaniambia ndugu yako. Mimi na ile excitement nikasema, ha, mimi kama ni ndugu yangu pia mimi kama huyu msichana anaenda matanga mimi basi mimi nitaenda naye. Na unajua sasa huko hawanijui, mimi sijui mtu, huyu mwenye anajua ni nani? Huyu msichana. So tukapanga.
Akaniambia, nikauliza mamangu, nikamwambia unajua nini? Kuna matanga kama ni ndugu yangu mimi nitaka kwenda. Mama akaniambia usiende wewe nini? Haujui kilichotokea, sijui nini. Unajua mama anakuwa na issue na unajua exes venye wao huwa. So mimi nikasema haya ex yenu yeye ni mambo yako na haya mimi nafanya nini mpaka niende. Haya, siku ikafika, si tukaenda. Alikuwa anazikwa kule Kitale, kwetu kule ni Kitale. Si sisemi ni kwetu sababu unajua si kukaribishwa kule, sasa siwezi sema Kitale ni kwetu, but anyhow babangu alikuwa anatoka Kitale. Wakasema njoo tuende. Mimi na huyo msichana, huyo msichana alikuwa na marafiki wengi KU, walikuwa wanaenda na basi moja. Alafu mimi nikasema ni wacha nikuingize niseme wewe ni dadangu alafu tuende na wewe. Nikasema yeye asante sana. Mimi nikatoroka, mamangu hata kujua siku hiyo usiku mimi nimeenda, mimi ndio huyo nikashatoka, nimeenda na huyu msichana wapi? Nimeenda matanga wapi? Kitale. Kitale wewe sikujui. Mimi nimekaa Nairobi, hata Western kwenyewe sikujui vizuri. Haya, mimi huyo mbio tumeshafika msibani. Halafu kukafanyika tukiwa kule Nakuru, babangu akaniona. Sababu babangu nilikuwa nimekutana naye like mara mbili, mara tatu. So sura, alafu najua sura yangu ni kama ya babangu. So ilikuwa utajua tu huyu ni wa nani. 2 plus 2 together. Babangu akaniona tukifika Nakuru, akaniambia, "Hey, unafanya nini hapa?" Haya, mimi niko hapo, hata mimi unajua sasa sijali. Unajua sasa hizo ni kama unajua ukiwa na baba alafu amekulea, amekufanya nini, wewe unamhangaikia. Mimi hata sijui, ni kama stranger ananiuliza wewe unaenda wapi? Hiyo ni wewe ni mind business yako, mimi ni mind business yangu. Haya, akaniuliza unaenda wapi na umefanya nini? Nikasema nina rafiki yangu hapa, ameniambia rafiki yake aliaga, sasa mimi namsindikiza, nampeleka wapi? Nampeleka nyumbani. Akaniambia wewe rudi Nairobi. Akanipa nauli, akaniambia rudi Nairobi. Mimi naye ni nani? Nirudi Nairobi. Rafiki yangu akaniambia njoo kaa hapa, tuko kwa basi ya KU, hakuna mtu atakufukuza. Mimi huyo nimeingia kwa basi ya KU. Nimekaa. Huyo hao. Tumetravel, unajua wenye Waluhya wana travel league na mwili overnight. Nikaenda Kitale, tukafika asubuhi, alafu unajua students wa KU walikuwa wamekwa chumba moja, alafu kuna students wengine walikuwa wamekwa mahali nyingine, alafu family iko pahali nyingine. Sasa mimi nilikuwa na hang out na huyu msichana. So watu walikuwa wanafikiri mimi ni mdogo, unajua miaka 11 mdogo, lakini wanajua huyu ni sister ya huyu mwenye anaendaga KU. So mimi nimeenda kule. Haya, tumekaa tumekaa tumekaa. Asubuhi saa 3 nini. Sasa huyo babangu ashajua mimi nisharudi Nairobi. Sikurudi. Ha, niko hapo nasalimia watu, nacheza na watoto, nafanya nini, utafikiri mimi najua watu hapo, sijui mtu. Lakini wakati tulifika hiyo usiku hatukuwa na kwa kulala. Tukalala mfasi, alafu unajua huko kwa Uluyani kule, kama nyi hamjui, ukienda mazishi kuna kwa na manyumba, alafu watu wanaimba ama wanaomba, alafu watu wanalala chini, wanalala round, alafu wanafunikwa kama uko na leso ama nini. Mimi nikapata mama mwingine mzee amelala hapo. Mimi nina usingizi saa hizo miaka 11, nimecheka, nimecheza, nimechoka, alafu unajua mazishi hukosi chakula. Mimi nimeenda nimekula kula huku nyumba nyumba huku, nimeshashiba. Niko peke yangu na ule msichana yako na marafiki zake, hata mimi sijui. Sasa mimi nikalala hapo. Nakwambia baridi ambayo iko Kitale. Wewe unajua baridi ni vipi kidogo? Baridi ambayo iko Kitale ni kama winter hapa New York. Alafu kuna mbu. Baridi na mbu. Mbu nilikula kule wewe, mimi nimelala nje, nimelala chini, sijui niko wapi. Mamangu ndio huko Nairobi ananitafuta, mimi niko wapi? Niko Kitale nimelala chini. Nyinyi mnaona watu hapa YouTube mnafikiri kitu maisha yao yamekuwa rahisi, au yamekuwa tu ya kirahisi hivi. Uwe. Halafu sasa nikalala nikaumwa na mbu, nikaamka sijisikii vizuri, mimi najisikia kama naugua. Alafu kidogo kidogo saa hizo ilikuwa kama saa 5 nimeshaenda, unajua nilikuwa nazunguka zunguka kwa manyumba nikikula chai, nachukua chai kule, nachukua mandazi huko, mimi najuaga mtu wa kujihangaikia. Nishashiba. Lakini sijisikii vizuri. Kidogo hivi babangu akapiga macho hivi kwa kona, pop, akaniona ni mimi ule. Alishafikiri mimi alinipa nauli Nakuru, mimi nisharudi Nairobi. Mimi ndio huyo niko kwa boma. Sasa mimi unajua mila za Kiluhya mimi hata sizijui, sababu nimekwambia sijalelewa na babangu, sijalelewa nyumbani, mila zao mimi sizielewi. Haya, so juu kuna mazishi, alafu mimi ni mtoto ambaye nilikuwa nimezaliwa na mama mwingine, yani mimi ambaye nilikuwa nimezaliwa na mtoto wa nje, haupasi kuwa hapo, sijui kwa matanga ama sijui ukiwa kwa matanga, sijui lazima nini kifanyike ama nini nini. Haya, akaja akanizungumzia akasema, wewe uko hapa lakini hauwezi kaa hapa, sababu ukikaa hapa mpaka wakati wa mazishi sijui kutakuwa na nini na nini na nini, kutakuwa na vurugu. Wewe fanya nini? Chukua nauli usije ukachapwa, uende wapi? Urudi nyumbani. Sasa mimi ndo huyo nikapewa, kuna mjombangu mwingine ule, hata sasa nikimwona hapa sura hata siwezi mkumbuka, alikuwa na gari. Akanichukua na gari akanipeleka kule, kuna barabara ya Webuye Nairobi nafikiri, kutoka Kitale, so kuna Webuye Nairobi nakumbuka, lakini ilikuwa zamani. Mimi nikaingia kwa gari nikafanya nini? Nikarudi Nairobi.
Nikafika kwetu, wacha malaria initandike. Hizo mbu ziliniuma, zilinifanyia kazi. Nikatandikwa na malaria, but anyhow nikarecover. So hiyo ikaisha hivyo. Haya, nikasikia nilienda kule. My friend, nilienda sijaalikwa. Mimi mamangu amenikataza kwenda, mimi ndo huyo nimeshajipeleka kimbelembele changu, nimeshakienda. Nimeacha rafiki yangu kule ako msibani. Rafiki yangu ananitafuta wakati huo, hata masimu nimekwambia hakuna mtu ana simu, hakuna simu za mobile phone atanipigia sema uko wapi. Ye hajui niko wapi, ye amepoteza mtoto. Mimi ndo huyo, na mimi nilikuwa chap chap, najua nikishafika Nairobi mimi nishajua kunavigate. Miaka 11, lakini najua nikishafika ni kuland hivi, nachukua nambari 9, namba 9 mat, nimeenda Eastlando. Sasa hivyo ndo nilifika kwetu. Nikafika nyumbani nikaambia mama nilikuwa huku, nikamuelezea elezea. Sasa mama yeye unajua ye haku alisema kama ushaenda ushaenda. Huko ni kama ilikuwa ni kwenu ni kwenu, ushaenda ushaenda. But anyhow, that was my first experience kwenda kwetu. So ndo nakwambia kuna watoto wengine mnawaweka kwa challenge kule, mnasema hao watoto sijui wanafanyiwa, mnafanyia fun of. Behind the scenes, watoto ambao tunalelewa na single mothers ambao baba zetu hawatukubali, tunakuaga na shida. Tunapitiaga mashida, my friend. Mtu hurumia hapa. Hata msikuja mna comment comment matakataka hapa. Mjui ni venye nilisuffer hujui nilisuffer niki grow up. So after hapo ndio nikaanza kujua babangu ako mahali fulani, ni mkubwa kule, sijui anafanyaga nini Kenyatta Hospital. Yeye ni mtu tu anajulikana kule, famous ama sijui nini, ya mtu mkubwa kwa hiyo hospitali. Haya, mimi na kiherehere changu. After hicho mimi sikusikia from him. Hiyo mambo ikaisha tu hivyo. Haya, mimi nikasema, ho, sasa nimejua kwa kumpata, wacha niende Kenyatta Hospital kule nifanye nini? Niwe namtafuta. Nikaanza kwenda. Nikienda kila saa ni kufukuzwa. Ananiambia, "Hey, hela hii wewe enda kabla hujaonekana." Haya, hivi hivi enda hela kabla hujaonekana. Mimi najiuliza huyu mtu na hii hela anayo, si anisaidie mimi hata shule mimi nafukuzwa shule, mimi hata sijui tunalala chini, hatuna chakula. Huyu jamaa na hela hivi na sasa sisi tunahangaika tu. Kwani hata hii hela yake haiwezi nipata kidogo? Hata kama ni kidogo tu. Wapi? Yaani nilianza kufukuzwa nikiwa miaka 11, narudi huko kila birthday. Nilikuwa nikiuliza mamangu, hebu nataka keki ya birthday, anasema enda mfuate babako. Sasa mimi nikimfuata babangu kila, nimekwambia kila mwaka from nikiwa miaka 11 mpaka miaka 10 na sijui 4, nilikuwa naendaga Kenyatta Hospital, napanda mat naenda Kenyatta Hospital. Hivyo hivyo ananipa 100, ananiambia wewe kanyaga barabara. Na mimi hiyo 100 mimi nikifika downtown nanunua chips na Kenchic na kula na celebrate birthday yangu, mimi nimeshatosheka. Unajua ukigrow na familia kimaskini haitakingi a lot kukuplease. Mimi ukinipa 100 nikule kuku na chips hapo, mimi nimefurahi, mimi nimeenda zangu. So after nilifika miaka 14, hiyo story ikaisha hivyo na ikaisha hivyo. Sasa yeye tena sikwa simuoni, simpati, hata nikienda huko simpati. So ikaisha hivyo. Halafu sasa mimi nikaendelea kusoma, nikasoma, unajua nilikuwa natia bidii sababu najua nisiposoma masomo yangu siponisaidia huku kwenye hela hawanitaki. Sababu nilikuwa nishajua watu wakiwa na hela kama Afrika, ukiwa maskini hawataki ku associate anything with you. So mimi nilikuwa maskini, babangu ana hela. Kama ana hela sijui, lakini watoto kulikuwa na ma step kids. Halafu kwanza acha uniambie, ni nini usumbuaga step kids? Yaani wanakuchukia. Na sasa hata mimi ni victim of circumstance. Mimi mwenyewe nilizaliwa sijui. Mimi nilikuwa tu hapo na mind kama ovary, nimekaa hapo kidogo nikakuja nikafertiliziwa, nikatoka, niko nje. Mtu anakuchukia tu. Mimi si fault yangu, lakini ma steps wanakuchukia ile hujaiona. Haya, so mimi anyhow, mimi nikaenda tu high school. So high school masomo ndo nikisikia nakwambia nilikuja nikarudi Bungoma kusoma kidogo, ni sababu na kusoma hela ya shule ilikuwa imenishinda Nairobi, nikarudi Bungoma kidogo ndo nikafanya nini? Nikarudi Nairobi. So mimi nimesoma, nafanya bidii sababu najua masomo ndo kila kitu. Watoto wa single mother ukiwaangalia, mkiangalia hata ma results zao shule, wanapataga A's na wanapata very good grades. Si sababu wana akili, unajuaga tu hiyo ndo tiketi yako kutoka kwa shida. So mimi nikajifanyia bidii, nikasoma, nikapita high school very well. So ikawa tu niende college. Alafu kuna siku mimi nikaingia Facebook. Unajua wakati huo Facebook ilikuwa inaanza anza. Sasa kuna wakati nikitoka Afrika Facebook ilikuwa ndio inashika barabara, lakini watu wengi hawakuwa kwa Facebook. So mimi niko kwa Facebook. Alafu nikasema hili jina langu hili si jina very very common, very, yani si jina lile la kawaida.
Nikasema nikiingia, sababu najua majina ya hawa watoto. Unajua nimekwambia wewe ukiwa mtoto wa single mother unajuaga siblings zako. Msifikirie tuwajui, tunawajua. Wanakuwaga umeshafanya, umekuwa kama CIA investigator, umeshajua watoto wao, ule mama mwingine wanaitwa nani na majina yao yote. Sasa mimi nilikuwa najua hiyo majina nishaandikiwa, ndio hiyo niko nayo. So nikasema nimemaliza high school, mimi ni mtu mzima, nikasema acha niingie Facebook. Nikaingia Facebook. Kuingia Facebook nikatafuta, na search tu. Nikisearch jina ya, kuna mmoja alikuwa dadangu, step dada. Nikamsearch akatokea. Hai, nikasema haya, huyu si ni yeye. Nikauliza rafiki yangu mwingine, tulikuwa tuna ako hapo nyumbani na mimi, nikamuuliza hai, hebu angalia huyu nimemsearch, kuna dada anaitwa hivi. Akaangalia hivi akasema he, he, Nafula, huyu si wewe? Nikamwambia hapana. Akasema nikamwambia huyu anaitwa, sisemi jina yake sababu sitaki mwende mtafute. Nikamuuliza nikasema ai, huyu naye nasikia ni dadangu ana jina kama hiyo, lakini sijui kama ni huyu. Huyo rafiki yangu akaanza kuniambia, hujui kama ni huyo vipi? Angalia sura yako na sura yake. Yeye mtakosa kama utakosa kujua huyo, kama mimi nilikuwa nadhania wewe ni huyu ni wewe. Nikasema acha ni DM. Nikam DM Facebook. Haya, tuka DM Facebook, alafu wakati huo ndo nikagundua hayuko nje ya nchi, alikuwa majuu. So mi ni mtu wa Eastlando, mi naongea na DM na mtu wa majuu na ni step sister. Furaha ilikuwa imenishika hapa kwa kifua. Hatujakutana lakini nimefurahi. Nimesema hey, dadangu ako majuu. Unajua venye mtu wenu akiwa majuu mnakuanga mnajisikia kidogo. Sasa nilikuwa nimejisikia na dada majuu, nikajua huyu ndio tiketi yangu ya kwenda majuu. Mimi sasa nikam DM. Alafu wakati huo alikuwaga ako kule, sitaki kusema nchi sababu sitaki nimekwambia mjue. But alikuwa nje ya nchi, nchi nzuri sana. Huko sijui ni daktari anafanya ni neurosurgeon kule. Sasa nikasema ha, we, nikam DM nikamwambia he, mimi ni fulani na fulani, nikamwandikia kibarua kirefu, nikasema mimi ni dada yako, hivi ndio ilikuwanga hivi na hivi na hivi na hivi. Ha, akasema unajua ni msichana, akasema okay, wacha nikija Kenya, hata nakuja Kenya mwezi ujao, nikija Kenya ufanye nini? Tutakutana. Haya, mi msichana nimekaa, akija Kenya, alikuwa amekuja Kenya, mi niko Nairobi, unajua mi Nairobi nafanya fanya tu hizi kazi, si unajua Nairobi venye kuwa. So nafanya hizi kazi alafu akaja Kenya. Mimi nikajua ha, ameshafika Kenya, sasa tutakutana. Oh, atanipeleka lunch, hata nitakula, nitafanya nini, mimi na dadangu anatoka ng'ambo. Haya. Ikawa tukutane siku moja Jumamosi. Nilikuwa hata nimeandika date chini na kila kitu. Hata ningekuwa na hiyo kitabu changu ningekuwa hiyo date iko hapo. Haya, akaniambia tukutane town saa, ilikuwa saa nane, saa saba. Saa saba town. Mi nimeamka, nimeoga, nimepanda mat Eastlando, kutoka Eastlando tumeingia hapo Ngara town pap. Alikuwa tukutane downtown some place nimesahau. Ilikuwa tukutane saa 7, mi nimefika hapo saa 5. Yaani sikutaka ni miss opportunity. Saa 5 niko hapo, nimekaa tu kwa hizo duka zinauzaga sijui masimu na manini, mimi natembea tembea tu huko niki window shop. Sina hela. So mi nimemgoja. Haya, saa 7 ikafika. Haya, sioni simu. Haya, saa 8. Saa 9. Huyu naye iko wapi? Saa 10. Nikasema hapana, wacha nimpigie simu. Nikampigia simu nikamuuliza, hey, mimi unajua nimefika hapa town, unajua nimengoja, sasa sijui kama nimepotea ama simu yangu labda network haikuwa nzuri, ulinipigia na haukunipata. Akaniambia hapana, pole sana, hata siko Nairobi. Siko Nairobi, nilitoka, nimepata busy, niko mahali fulani. Nimekungoja 4 hours. Tao na njaa. Mi alipokata nikasema okay, sawa, utaniambia tena siku ile utakuwa available. Nilikata hiyo simu nikasema we, Nafula nijikute. Nafula wewe, Nafula wewe jikute tena. Hiyo ikaisha hivyo. Second tena nikasema wacha huyo ni dada. Nikasema kama ni dada, unajua mambo ya madada, wasichana huwaga tu na ma issues zao, hormones, rara. Wasichana si huwaga tu na kiperepere mingi. Nikasema hapana, najua jina ya ndugu yangu mwingine. Nika DM, nikasema oh, ndugu mimi ni nani fulani fulani, da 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 da, niko hapa Nairobi nini. Akaniambia hapana, mimi nafanya kazi sijui wapi pande za kwenda kule Kenyatta Hospital, sikumbuki kulikuwa unahitaji. Akasema haya, tukakutana date, nikasema twende tukutane. Mimi nikaenda kule. Tukikutana mimi nimekwambia mimi natokaga nyumbani na njaa, cause kila mtu alikuwa ananiita town, atanibuyia lunch, alafu sina hela, atanibuyia lunch anipe fare mimi nirudi. Mimi ndo huyo pa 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 pa, pa, nimeenda hey.
He, sasa hizo nimeenda nimesukwa saloni hizo za hapo za mtaa. Nimekaa mwenye nakaa, sina pesa lakini nakaa at least. Haya, ndo huyo mimi nimefika, nikamwambia oh nimefika hapa. Akaniambia oh acha nitoke kazini. Alafu ilikuwa ni kama lunch time. Akasema ngoja nitoke alafu nije tukutane. Haya, akatoka alafu akaniambia oh mimi ndo huyu, alafu mimi niko kwa barabara tunaenda tunakutana, yeye anatembea hivi mimi natembea hivi. Alafu tukakutana. Akanisalimia, akajiintroduce, mtu mzuri, kijana roho safi nini, akaniambia hivyo. Oh, haya tukakutana, akaniambia oh ni vizuri tumekutana na wewe, acha nifanye nini nirudi kazini. Haya ndo haya. Mimi ndo huyo hapo nikasema he, na sasa hii njaa nayo tunaifanya vipi nayo? Sana najiongelesha kimoyo moyo. Haya basi ndo hivyo. Haya karudi kazini. Uzuri mimi nilikuwa nimebeba spare for that day, sijui kwa nini. Sikuwa nimebeba spare. Hiyo siku nilikuwa na fare kutoka Tao niende Eastlando, lakini sikuwa na fare ya kutoka hapo mpaka Tao. Sasa ikabidi kutoka hapo mpaka Tao nitembee mguu. Sababu singeweza kumwomba nauli kama tumekutana dakika 5, mtu dakika 5 utamwomba nauli. Ha? Mimi nimetembea mpaka Tao, kutoka Tao nikafanya nini? Nikapanda matatu yangu nikarudi wapi? Nikarudi Eastleigh nikajikalia. Nikajiambia Nafula, Nafula, Nafula wewe nimekuita mara ngapi? Ilibidi nijiite mkutano. Ilibidi nijiite mkutano nijiambie usiwahi fikiri hata siku moja utaikubalika upande huo wa pili. Usiwahi. Wewe fanya nini? Tia bidii wewe peke yako. Mungu amekufikisha hapa mahali alipokufikisha, ni wewe ujifanye nini? Ujipeleke next level. Nikajua hapa sisi ndio hatunaga connection, watu hatunaga connection, hatunaga relative, hatuna watu in the high places, lazima tujifanyie bidii. Hawa ni ndugu zangu wawili nilikutana, that was the brief encounter nilikuwa nao. Hawakukuwa na haja na mimi, cause unajua mimi ni mtu ule nikikutana naye, hata kama ni rafiki yangu ulikuwa wa college ama unaniambia wewe rafiki yangu tulikuwa tunajuana, kama tunakutana like kama ni muda mrefu, wacha hata kama wewe ati ndugu yangu. Wewe kama tu ni stranger, hata kama DV lottery mimi na host. Kama wanaingia hapa siku ya kwanza na wa welcome kama hawa watu ni kama nilikuwa nawajua. Najua wana njaa, niwapeleke wale ama niwanunulie drive through wakule, wafike nyumbani niwaambie hapa ni pa kuoga, hapa ni pa nini, unahitaji nini? Sababu ni mtu unakutana mtu mara ya kwanza, lazima uwe na hiyo courtesy. Mimi huwa hivyo. Lakini nilikuwa nafikiri watu wengine, lakini nafikiri hiyo ni tabia ya kimaskini. Sababu sisi hata huko kwa mtaa ilikuwa ukienda kukutana na beshte yako lazima unaambia yeye tu tunanunua mtura ya $10, 10 bob hapo unakula. Unajua? So mimi nilikuwa na hiyo expectation, nilikuwa young, niko 17, niko so young, niko tu na expectation. Yani nataka tu a sense of identity. So nimejua ndugu yangu nikijua au akinikubali, mimi najua hata kama babangu hakunikubali, yani hao si ndugu yangu tunaongea. Haya ndio ikaisha hivyo. Kuisha hivyo mimi nikajua niko kivyangu, Nafula fanya bidii kivyako, maisha yako wewe jipange wewe mwenyewe, jipange wewe mwenyewe. Sasa mimi ni mmoja ya hao watoto ambao kama sasa ningekuwa mdogo ningekuwa part of that challenge. Watoto ambao baba zetu, unajua ndio nasema, unajua kwa nini nikifanya hii video nikisema America, unakumbuka video yangu hapo ukiitafuta kama browse video zangu, ile ilienda viral ya kusema jinsi wanaume wanaambiwa walipe child support hapa. Alafu wanaume wanakasirika. Nikajiuliza, hawa wanaume wanaokasirika wanajua hawa watoto ambao wanapandaga mbegu kule hawawasaidii. Hawa watoto hupitia maisha gani? Wanapitia maisha magumu. Hawa watoto wanakuaga wanapitia maisha magumu sana. Na mimi nimekwambia, mimi naongea from experience. Ile mpitio nilimpitia, my friend, nyinyi mnasemaga mmesuffer. That's why mtu akikuja akiniambia, oh Nafula sijui mimi naumia, mimi sijui, si feel sababu mimi kuna nini sijafanya. Mathare tulikaa, Muiru Road, tulikaa 9th Street, tulikaa St. Teresa's, my friend, Eastlando tulikuwa tunazunguka hivi, tunaenda kwa hii nyumba tunafukuzwa rent, tunaenda kwa the next, tunafukuzwa rent, tunaenda kwa next, na una baba mbaya na hela na kazi na hela. So anyhow, long story short, sitaki kusema hii story yangu yote because like I said, hii story yangu kuna ile nyingi sijawaambia ambayo itakuwa kwa kitu moja ambayo itatoka. Sasa ishalipiwa, siwezi sema the rest of the story, but anyhow, so that's how nilifanya bidii nikaja hapa Marekani. Na ndio wengi wenyu mnajiuliza, ho Nafula mbona nini anapambana? Lakini wakati nilikuja baada ya miaka 5 nilikuwa nishajenga nyumba Afrika, nimejengea mamangu nyumba, nilikuwa nimeshafanya kila kitu, nasomesha watu, nimejiendelesha na kila kitu.
Na watu wanauliza kwa nini una work that hard? Wanashindwa kwa nini unashindaga hapa YouTube napiga kelele, niko huko nafanya biashara ya kuhost watu, niko bado wa professional healthcare na kazi yangu hapo kando. Watu wanajiuliza kwa nini huyu anafanyaga hizi vitu zote? Hajui sisi ni watu tuli hustle kuanzia tutoke tumboni. Usipo hustle huli. Usipo hustle huna pa kulala. Usipoinamia watu waabudu waambie hebu sijui nini nini, hata hela yako ya shule karo haulipiwi. Na mi sifanyi video, hii video sifanyi ati ndo niseme oh, wacha sijui na tarnish name ya mtu ama nini. Sababu mi hata sijawaambia jina, sababu watu wengi ambao wananijua hata wajui kwa kina babangu ni wapi. Hata wajomba wangu na nani hao wamejua juzi. Hawakuwa wanajua kwa kina babangu ni wapi. Wakina ndugu zangu hata nikisema hapa ni waseme nini, hamwajui. Sababu nini? Hawajai hata ji-identify waseme huyu ni, sababu mimi sijafanya hivyo. Tangu hiyo ishi hivyo nikasema sababu hawakunipenda wakati nilikuwa sina kitu. Mtu asije nipende sasa sababu mimi ni mtu. Sababu nikiwa sina kitu ulinikataa. Sasa utanikubali kwa ukweli kiroho, useme kweli huyu mimi nimekukubali, wewe njoo, wewe ni wetu kweli. Kuna ile ya wanataka kukujua, wangemeka point ya kufanya nini, ku reach out. Mimi ndio huyo nilikuwa nikipata namba ya uncle nampigia simu, hey uncle, mimi ni hivi hivi. Nikipigia pata simu ya auntie, hey auntie, mtu ni hivi hivi, mimi ni mtoto wa nani fulani. After that call hawakupigi wenyewe, hawakutaki, hawakufanyi nini. Nikasema nikakuja nikapatana na watu ambao wananikubali. Sasa saa zingine kwa hao watoto, najua kuna watoto wengi wanaangalia hii video ambao wako in the similar situation, ambao mababa zenu waliwakataa, na mko hapo mnajifikiria, mna feel sorry for yourself. Oh, sijui baba kimenikataa, sijui mimi nitaenda wapi, sina identity. Ha ha. Unalia nini? Jifute machozi, fanya bidii. Ukifanya bidii, sababu Mungu anajua wewe una baba, mambo yote ambayo wewe unafanya atayafanya, ninafanya nini, yanakuwa successful. Everything you touch, kila kitu unashika. Kila kitu unashika. Biashara kidogo ukishika inalipuka. Kazi kidogo ukishika inalipuka. Kitu chochote ambacho unakishika kitakuwa kinalipuka. Sababu ya nini? Wewe una mama na babako nani? Babako uko mbinguni. Sababu ya nani? Ule wa duniani alifanya nini? Alikukataa. So usijiforce kwa hizo family, sijui ati uende matanga kufanya vurugu. So usiende matanga ati ndio ujulikane, ufanye vurugu ndio uji-identify wewe mwenyewe, unaenda kuji-introduce by force. Mimi hakuna mahali nitaingia ambapo sijaalikwa. Ukinialika nitakuja. Lakini mahali ambapo sitakikani, najua hapa sitakikani, hutaniona. Sasa ndo nasema kama una wazazi, either kuna ule ni single father ama ni single mother. Hata ukiwa single father, kama upande wa mama umekukataa, achana nao. Kama wewe ni single mother, mtoto wa single mother, kama upande wa baba ulikukataa, achana nao. Wewe nimekwambia nini? Fanya wewe, weka bidii. Kuna watu ambao watajitokeza ndani ya maisha yako, yani wata act kama baba yako, kama kushinda venye baba yako angekuwa. Sijui kama niseme vipi. Unajua? Sababu mimi nilikuwa sina hela ya shule, na unajua saa hizo shule yangu labda ni 20,000 tu inahitajika. Step kids, step siblings wangu wanasoma shule ya 100 and something thousand a year. Wakati huo, mwaka hizo 100 and something. Mimi nasema tu kwa hiyo 150,000 si mimi unipe tu 20 peke yake mimi nisome. Lakini hupewi ngo. Hupewi. Sasa mimi kitu moja nataka tu mnijibu. Kama wewe baba yako ana mpango wa kando na ana mtoto. Labda baba yako alizalisha nje na uko na ma step siblings. Ni nini huwa mnachukia hao watoto? What makes you, ni nini ndani yako? Sababu baba yako na mamako na huyo mama ndo wana shida. Hao ndo wana vurugu, right? Hao ndo walicheat. Huyo mama yako ndiye ana feel betrayed. Si wewe mtoto. Sasa wewe mtoto, kwa nini uchukie mtoto wa stepmother na we hausiki, huyo mtoto hausiki? Mbona unamchukia yani? Hiyo ndio kitu mimi sijaielewa mpaka sasa. Hao watoto wako kwa hizo challenge za TikTok. Ni nini huwa hao watoto wamefanya ambacho kinapelekea nyiwe mmewachukia vile? Mmewachukia. Hata unapata kama baba labda ashaondoka, watoto bado wana hiyo kinyongo. Na saa hizo haujakula hela yao, si shamba umeitisha kwao, si chakula umeendea kwao, wako huku independent, umesha kwa mtu mzima, una hela yako, una kila kitu yako. Ni nini chuki inakuwaga inatoka wapi? Mimi nataka nijiulize, sababu najua mimi sija experience, sababu ningejua kama nikiwa na mume alafu akuwe na step kids, mimi sina shida nao, hata mimi naweza wachukua kwangu ni wale. Watoto hawana shida. Mume ndo mwenye shida na mwanamke yeye, lakini watoto wake hawana shida. Hawa walikuja kama victims of circumstance.
So nataka tu mnijibie, type comment section below hivi, ni nini nyinyi watoto ambao mna step sisters ama step brothers, mbona mnawachukia ama mbona hamtaki kuwa na relationship nao? Inakuwaga ni nini chanzo cha hicho? Hii video imekuwa ndefu sana. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe kwa hii channel. If you need to watch videos about DV lottery, if you apply for DV lottery and you need to know how to apply for your DS260, or maybe you won the DV lottery and you don't know what the next steps are, please watch the rest of my videos. I have so many videos explaining everything DV lottery related. So if you are interested in winning the green card lottery, or you won, or if you even need a host in the United States and you won the green card lottery, I am your plug in the United States. So please subscribe, share this video, like, and see you in my next video.